Nimepokea kwa bashasha, nimepokea kwa furaha kama Watanzania wengine, nimepokea yani, sijui nikwambie nini, nimepokea kwa furaha kubwa sana sana tena sana, kwa sababu kijana hatujamuweka Mtanzania Uingereza kucheza Premier League. Sasa bwana anakwenda kule, nimekuwa na furaha na furaha sana akiwa yeye Mtanzania wa kwanza kwenda kule, na mimi baba yake nimekuwa na furaha kupita kiasi.
Tunataka utuambie for the first time anakuambia baba, nimepata timu Uingereza, ilikuwa lini?
Wakati alipokuwa Genk pale alikuwa analetewa ofa ya kuhama alipobakisha miezi 6, alikuwa ameletewa ofa ya kuhama kwenda Uingereza, Ujerumani, Hispania, Italia. Alikuwa analetewa ofa, bana, ukimaliza hapo mkataba wako njoo huku Uingereza. Ajabu hiyo, Aston Villa ilikuwa mojawapo, Burnley, haya nani, Brighton, West Ham, Newcastle, wote walikuwa wamempelekea ofa akimaliza mkataba aende kule. Kwa hivyo nilitegemea kabisa akimaliza mkataba hapo atakwenda Uingereza, lakini timu atakayojiunga nayo nilikuwa sijui, lakini tegemeo lilikuwa kubwa kabisa la yeye kwenda Uingereza, na ndiko alikokuwa anataka kwenda akimaliza mpira wake hapo Genk, awapate rafiki zake ambao nao alikuwa nao Genk watatu nadhani wako Uingereza, mmoja Ujerumani na mwingine Hispania.
Sawa.
Lakini yeye kwa kuwa timu yake ni Manchester United alikuwa anapenda kuja Uingereza kucheza mpira kwenye Premier League.
Umesema zilikuja ofa kutokea nchi mbalimbali, Uingereza ikiwepo, Ujerumani ikiwepo. Pengine kwa nini Uingereza? Ama ni kwa sababu baba pia anapenda ligi ya Uingereza?
Ndiyo, hiyo ndio sababu yake hiyo, kwamba ile ndio ligi kubwa duniani inayopendwa, inayoangaliwa na mabilioni ya watu dunia nzima. Sasa angekwenda pale naye wangemuona, unasikia, wangemuona kitu ambacho yeye mwenyewe na mimi nilikuwa nataka, kwa sababu mtu ukianzia mdogo, ukikua unategemea ufike hata miaka 80 ya maisha yako. Kwa hivyo sasa hivi bwana kwa maisha yake kimpira ameshafika miaka 80.
Sawa sawa. Kwa ambao hawamfahamu Mbwana Ali Samatta, unaweza kutuambia kwa uchache wake ni kijana wa namna gani pengine?
Ni kijana mtii, mtulivu, mkimya, alafu ana aibu kwa watu. Unaona? Katika watoto wangu wote huyo ni mtoto wangu wa mwisho wa kiume na dada yake mwingine, dada yake mdogo, lakini huyo ndio mtoto wangu wa mwisho wa kiume. Yaani amewazidi kaka zake kwa upole, kasoro Mudi tu. Mudi naye na Mbwana wanalingana lingana kwa upole, usikivu na heshima kwa kila mtu. Kwa hivyo Mbwana ndio alivyo hivyo.
Wakati anaanza kucheza soka ulitegemea atakuja kufikia mafanikio hayo ambayo yuko nayo hivi sasa?
Wakati alipokuwa anacheza chandimu, najua anacheza chandimu tu atakuwa sawa sawa na wengine, lakini kadri muda ulivyozidi kuwa unakwenda na kupata timu mbalimbali hadi kufikia Simba, nikaona oho, we kijana wengi wanakusifu na umeshafikia Simba, jiandae kwenda kucheza nje ya nchi hii. Sasa mradi umemaliza darasa la 12, Kiingereza chetu hapa ni cha kubabia babia, nikamnunulia vitabu vya Kiingereza asome Kiingereza sana. Naona na kweli katii kasoma Kiingereza, vitabu vya Kiingereza sana, akitegemea iko siku atakuja kutoka nje, na kweli ametoka nje TP Mazembe na Genk, mpaka sasa hivi amekwenda kwa Waingereza wenyewe.
Sawa. Mzee, tuzungumze kidogo kirafiki. Wazazi wengi wamekuwa hawapendi kuona watoto wao wanacheza michezo mbalimbali ikiwepo mchezo wa mpira. Wakati Mbwana anacheza chandimu, vipi, ushai kumchapa kidogo kwamba achana na soka, fuata masomo?
Nilimchapa mara moja wakati alipokuwa sekondari. Nani kaka yake akaniambia, baba, siku ingine bwana haendi shule.
Huwa anakwenda kucheza ndondo. Sasa siku moja hiyo nikamvizia kweli, naona amebeba begi lake, katika begi lile badala ya kubeba vitabu tu na nini, kaweka na uniform za mpira. Unaona? Basi mimi nikamvizia tu, nimekwenda shule hakuwapo, karudi nyumbani kapata kichapo. Of course kwamba kwanza kusoma alafu mpira huo utakuja kucheza tu ukiwa umesoma. Nilimchapa bwana. Kwa kweli.
Leo hii unajutia kipigo hicho ambacho ushawahi kumpatia mwanao?
Sasa hivi najutia, sijutii kwamba nilimchapa kukosa shule. Hiyo sijutii. Lakini kwa kuwa nilikuwa nataka kwanza asome, maana wengi walikuwa wanacheza mpira hawakuishia popote. Lakini kumbe huyu alikuja kuniprove wrong kwamba mimi nitasoma na mpira nitacheza kwa mafanikio makubwa.
Sawa mzee, tumalizie, ipi rai yako, unamwambia nini mwanao Mbwana Ali Samatta pamoja na Watanzania kwa ujumla ambao hivi sasa watamshuhudia akicheza ligi kuu ya Uingereza?
Kwanza nawashukuru Watanzania kwa kumwombea Mbwana kwa hali na mali. Wengine walikuwa wanaomba madua misikitini kumwombea Mbwana afike mbali, shauri ya utii wake kwa watu na usikivu wake kwa watu. Kwa hivyo hilo lilikuwa la kwanza, na washukuru Watanzania. Watanzania bwana wamemwombea sana, karibu 90% wa Watanzania walikuwa wanamwombea Mbwana afanye vizuri, kwa sababu yeye ndiye aliyetokeza mbele kuliko wachezaji wengi. Kwa hivyo walikuwa wanamuombea sana popote alipokwenda. Hilo nawashukuru kweli kweli kweli, na wazidi kumwombea sasa, asikae pale miaka 2 Aston Villa, aende Man U, Liverpool, Man City, Tottenham, zile timu kubwa kubwa. Maana Aston Villa wanaona ni timu ndogo, lakini aende kwenye timu kubwa. Na wachezaji kama vile nilivyosema mwanzo, wakijiona kwamba wao wana mwelekeo mzuri wa mpira wakiwa vijana, wakazane kusoma Kiingereza, kwa sababu makocha wa nje kule wanakotaka kwenda wanazungumza Kiingereza, hawaongei Kiswahili, bado Kiswahili hakijaenea kule. Kwa hivyo wasome sana Kiingereza. Nakumbuka nilipokuwa nasoma magazeti, huyu kijana huyu Mbappe ambaye nini Kevin John alipokuwa na babake naye anamkataza asiende kucheza mpira asome. Hii nilikumbuka sana. Sasa hivi Mbappe mwenyewe nini Kevin John mwenyewe yuko Uingereza sasa katika academy akitegemea kujiunga na Genk. Kwa hivyo wazazi wengi wanaojua kwamba kusoma ni bora kuliko kuanza kupotea kwenye mpira. Lakini mpira unaweza ukakupa tija baadaye, lakini hujui, Mungu peke yake ndiye ambaye anajua kwamba wewe utakuja kuwa nani nani. Kama tungekuwa tunajua kwamba huyu atakuja kucheza mpira vizuri, tunaambia hata shule usisome, nenda kacheze mpira. Lakini sasa ndio hujui, lazima usome kwa ajili ya maisha yako ya mwenyewe ya baadaye. Maana mpira ni mchezo wa bahati nasibu, wengi wameingia huko na wengi wamepotea. Naona wachache sana waliofanikiwa wakajenga nyumba wakawa wanasaidia familia zao kwa ajili ya mpira.
Shukrani sana mzee, tukuache uendelee na majukumu mengine.
Asante sana.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.